Ya. Utaratibu wa Roho Mtakatifu haupo, ni mtakafujo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa bibi anakuwa anatamani kujiunga kwaya, jamani. Yaani mimi leo ningeimba kwaya, lakini akiangalia step mpaka anachoka, anasema kwa kweli itakuwa kwaya ni za vijana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama angekuwa na Roho Mtakatifu wangetunga za hivyo, lakini zingekuwepo za utaratibu, ili watu wote washirikishwe, hata mzee aweze naye kujikongoja. Hey, Yesu ni Bwana, aye, Yesu ni Bwana, akisema ndiyo hakuna wa kusema hapana, akikubariki hakuna wa kuzuia. Raka hizo, piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Hata mzee anaimba. Ndio utaratibu wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mtu, kila kitu kinafanyika kwa mpangilio. Ndio maana Biblia inasema msiwe kama wajinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu kinafanyika kwa mpangilio. Kwa mtu mwingine akienda pale, yeye anapenda za kuruka ruka taji.